Bana, umefika kuangalia mechi ya Mzizima Dabi, Azam dhidi ya Simba. Simba amepata ushindi wa goli 3 kama tulivyoona. Unazungumziaje kwanza kabla ya yote?
Mechi ilikuwa ni ngumu toka mwanzo, mechi ilikuwa ni ngumu, lakini Simba kipindi cha kwanza mcheza mpira mbovu sana, sio kama Azam. Azam kipindi cha kwanza alishika mechi, kashika mechi, kashindwa kutumia, kapata paka penalti, kashindwa kutumia, wameenda off time, wamerudi kipindi cha pili wametumia makosa yao waliofanya kipindi cha kwanza, wamepata nafasi 5, wametumia nafasi 3. Wameshinda leo, wanaangalia mechi ijayo ambayo inakuja. Ila kipindi cha kwanza walicheza mpira mbaya sana. Azam ndo walitengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili Simba wamerudi, wametengeneza nafasi, wametumia, wanaangalia mechi ijayo na Kagera Sugar, Kaitaba na hisi.
Bana, wanasema kuna baadhi ya wananchi wenzako walikuwa wanasema kwamba Simba ukitaka umuwini mbali na uwanjani, kwamba ukimruhusu kuingia vyumbani, yani mpinzani akiingia kutumia, akikubali kuingia vyumba vya kubadilishia nguo ameisha. Hivi na wewe unaamini katika hilo?
Mimi bana, katika mambo ya nje uwanja mimi siamini. Mpira katika pichi. Ukizidiwa katika pichi utafungwa. Kipindi cha kwanza na Azam wametengeneza nafasi nyingi kama nilivyokuambia. Wamepata paka penalti, wameshindwa kuitumia. Lakini kipindi cha pili Simba wamerudi, wame dominate mchezo, wamepata nafasi 5, wametumia nafasi 3, wanaangalia mechi ijayo na Kagera Sugar Kaitaba. Kwa hiyo mimi na kusema yote kwa yote, mimi mambo ya nje uwanja siamini sana. Cheza mpira mzuri utapata matokeo.
Lakini si wanasema kwamba ndo maana kwamba ndo sababu ya Azam FC kupoteana kipindi cha pili mara wanaanguka anguka.
Mimi mpira wa namna hiyo mimi katika nje ya uwanja mimi nje ya uwanja siamini.
Sio mpira huo. Bwana Mgunda anaimbwa sana bana.
Mgunda ni mwalimu mzuri. Ila kama wanajua wao mwalimu mzuri zaidi wampe timu. Sababu kama Mgunda wangempa timu toka mwanzo, saizi wangekopo wao na Yanga kidogo wanagombania nafasi nini ya ubingwa, lakini kaachwa pointi karibu 7 sio 8. Kwa hiyo Yanga Jumatatu anacheza na Mtibwa Morogoro, akishinda mechi hiyo basi Yanga Afrika bingwa.
Wewe unafikiri Mgunda angepewa timu mapema pengine Simba isingekuwa kama hivi tunavyoiona?
Mgunda mimi namwamini, ni mwalimu mzuri. Nilimfuatilia toka alivyokopo nani kule Costi. Alikuwa ni mwalimu mzuri. Na hii Simba walichofeli wao kitu kimoja. Walichofeli wao Simba kumwacha Mgunda kumchukua Robertinho. Alafu Mgunda alikopo hajapoteza sana katika zile mechi za kipindi cha nyuma. Wamemchukua Robertinho, alipoteza na hisi mechi moja. Wamemchukua Robertinho, wamemna, alafu kosa lingine walilofanya wao Simba, Robertinho alienda mechi karibu 7 hajafungwa, kaja kufungwa kwenye dabi na Yanga. Huwezi kumfukuza mtu katika mechi moja ya kufungwa dabi na Yanga Afrika. Inakuwa sio, wamefanya makosa wenyewe viongozi wa Simba, wajikae chini, wajitathmini, msimu ujao unakuja wapambane waweze kuwa mabingwa.
Nikushukuru sana.
Asante.